Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Angalia chaji, usiangalie alama. Wewe chaji yako ndio unajua umeweka wapi.
Tandale oye! Tandale mambo vipi? Nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa hapa alichokifanya yeye ni kama vile kwenye show nikitokaga mimi inayofuata na tabu sana. Alichokuambia yeye professional kwenye kuzungumza, wasanii kwenye kuzungumza na. Kwanza kabisa niwashukuru wote mliokuja siku ya leo. Niwashukuru sana sana. Lakini pia nitambue uwepo wa watu mbalimbali waliokuwepo hapa kuja kuungana nasi wana Tandale. Niwashukuru pia Revolution Insurance kwa sababu wakati nazungumza nao nikamwambia nina wazo la kutoa huduma ya afya, bima ya afya kwa ndugu zangu wa Tandale, wakasema tutakupa package nzuri. Ina maana kuna namna moja nyingine nao wameniwezesha kufanikisha hilo. Lakini pia nishukuru sana DCB Bank kwa sababu walisema kwamba hata kama unataka kuwapa mitaji wa kina mama au watu wenye mitaji watumia Tandale, lakini pasipokuwa na akaunti pesa zao au mitaji yao itaenda vipi? Nikawaambia kwamba lakini lazima tutafute njia rahisi ya watu wa Tandale kuhifadhi pesa zao. Hatupendi complication sana. Wana huduma ya kwenye simu, huduma ambayo unafungua akaunti kwenye simu na ukifungua sio mpaka ati uanze kuweka hela, hapana. Lakini nikamwambia kingine, ina maana ikikaa kwenye simu tu ndio basi? Wakasema hapana, unaweza hata kwenda kwenye ATM ukatamba unatoa hela kama watu wengine, ni taratibu za kibenki. Na ile mitaji ambayo tutawapatia watu leo watahifadhi katika akaunti zao hizo ili waweze kulinda fedha zao na biashara zao ziweze kufika mbali. Lakini ndugu zangu wa Tandale, labda kabla sijaendelea niseme kwamba wazo hili nilitoa wapi? Wakati nimekaa na mama yangu na naambia plani zangu za kusherehekea birthday yangu, akaniambia wewe kila siku unafanya party tu. Wewe kila siku tu huko huko na kina Dei mnaimba mnafanya nini? Kumbuka maisha niliyopitia na wewe nyumbani tulipotoka. Kumbuka ugumu niliopitia mimi kukulea wewe nikiwa niko peke yangu. Akaniambia mwanangu, tumetoka kule, kuna wakina mama wengine kama mimi niliopitia wanayapitia. Sasa tunawatazama vipi? Alivyoniambia ilinigusa sana. Nikamwambia mama yangu, tunabidi tuende nyumbani tufanye kitu. Lakini tukasema hata kama tuende kuwezesha kuwapa tu mtaji, lakini mtaji bila mtu kuwa na afya njema sawa ataendeleza vipi? Tukasema tupate na huduma za afya, wapate bima ili hata mtu akiumwa basi aweze kujitibia, kwa sababu mimi nimekuja Tandale na nimeona mazingira ya kwamba wakati mwingine mtu kitu kidogo tu kujitibia kinampataje mpaka kinakuwa tatizo kubwa. Lakini dhumuni na lengo kubwa licha ya hiyo ni kuja kuambia Watanzania wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu watu wengi wanaamini, yani kuna watu wametumikiwa na Mwenyezi Mungu wao ndio wanaweza kufanikiwa, kuna wengine sisi haiwezekani. Hapana, haiko hivyo. Kidogo nafikiri labda niwape historia ya mimi nimetokea wapi mpaka kwa hapa. Mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale Mwalitani pale, Tandale shule kile kitondo nimekulia pale, nikalelewa pale, nikakuzwa pale. Kuhama kwangu Tandale mimi hata mara kwanza kwenda kupanga, nimepanga baada ya Asante Mziki, nilipopata visenti vya muziki ndio nimeenda kupanga. Lakini wakati mimi nimekulia Tandale, imani yangu pia ilikuwa inaniambia kama da, mimi ndio nishapotea, sidhani kama nitaweza kutoka. Ukiangalia watu wanaimba imba, wengine wanatokea Masaki, Mikocheni. Alafu ilikuwa hata kipindi kile mtu anaenda siku kule, yaani unapokuona wewe unaonekana kama wewe bwana kutoka bwana. Ni kweli kabisa. Ulikuwa mtu ukienda kule kwanza nayemuomba lifti, anaambia mtu ananipeleka kule, anaambia kwanza usiseme kama umetoka Tandale, kwa sababu watakuona labda watakuja kuchukua kitu. Yaani nilikuwa naambia hivyo.
Ulikuwa ukifika kule hata ukikutana na demu hauwezi kumwambia unatokea Tandale. Inabidi ujidanganye. Unaambia unakaa uzuri kwa sababu uzuri pale kumeweka kama Sinza kidogo kama Tandale katikati. Ndio mimi nakaa uzuri, yani unazuga. Lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda, nikasema sasa inaona mimi ndio kweli, ina maana kabisa yani haiwezekani yani kutoboa. Na ukiacha hivyo watu ambao tunaishi nao nyumbani huku, watu wengi kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatabia kukalishana tamaa kama hayo, haiwezekani. Nikasema kwa nini haiwezekani? Katika kukaa kwangu na kutembea tembea kwangu, kukaa kufikiria, kuna vitu ambavyo vikawa mimi ndio msaada kwangu pengine hadi kufika hapa.
Najiongeza babu vitu vingine.
Ndugu zangu wa Tandale, leo nataka niwaambie mbinu zipi zilinisaidia mimi mpaka kufika hapa. Mko tayari kuzisikia hizo mbinu? Mnataka kufanikiwa? Mnaamini kwamba wote tunaweza kufanikiwa? Naomba nisikilizeni. Cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa msaada wa kwanza kwangu, kuto kuchagua kazi. Yaani mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa nabeba mchanga naenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheli moja pale ya kuuza mafuta taa. Nimefanya kazi pale. Kuna kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga naanza kutembeza tembeza kwa watu nauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tulikuwa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda, kuna kipindi nilikuwa napiga picha. Nilikuwa napiga picha, naingia kwenye harusi, nikifika kwenye harusi nawapiga picha kadhaa, afu nawe kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje nazitandaza pale. Nikifika nauza picha moja 200. Lakini katika kufanya kazi kwangu pia kitu ambacho kilinifunza ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yoyote, lazima uwe mbunifu.
Chako sio hangaika sana.
Kwa sababu maisha ili uweze kufika hatua kubwa lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kupa kazi ya bilioni 1 kama umeshindwa kuitumikia kazi ya shilingi 10,000, anaona pia utamtia hasara. Kwa katika kazi zangu zote nilizokuwa nazifanya nilikuwa kwanza mwaminifu, nilikuwa ni mbunifu nafanya kazi sasa, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, kila mtu anaweza kuwa dereva bodaboda, lakini unajiongezaje bodaboda yako wewe ndio uthamilike? Unajiongeza vipi mama ntilie wewe ndio uonekane una muhimu? Kwa sababu kuvuta wateja sio ndele, kuvuta wateja sio kuroga. Unaweka ubunifu gani ili kwa kweli mimi nikione kitu chako kina thamani? Kitu ambacho nijifunza. Lakini chingine, uaminifu. Kuamini kwamba mtu akikupa senti yake ndogo kuitunza na kazi yake kumfanyia ipaswavyo, inamfanya kuamini kesho na kesho kutwa kukupa nyadhifa au nafasi nyingine. Lakini ukiacha hivyo pia kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Nakumbuka wakati katika waso zangu kakaangu Ricardo Momo akaniambia, ndugu yangu, hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio haraka kama kumuomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima yaani uombe kwa unachokiweza wewe, kama Muislamu, kama Mkristo, kama kwa Kiswahili, kama kwa Kizaramo, yeye yote anasikia. Na katika kuomba kwako kuweka nia pia, na swafishi tangia nianze kuomba, kadri ninavyozidi kuomba Mwenyezi Mungu, akiukweli Mwenyezi Mungu ananifanikisha na kuwa napata. Na kuaminisha, amini ya kwamba ukiomba Mwenyezi Mungu, hata wewe anza leo, afu baada ya wiki tukutane. Wewe kama muombe, usiombe vitu vingi utamchanganya, unataka gari, unataka nyumba, unataka nini, utamchanganya. Anza kimoja kwa Maria, mimi nataka nitoke kwenye muziki. Lakini chingine pia mimi katika dua zangu nazoomba niwekaje Mwenyezi Mungu rahisi kidogo. Namwambia nataka muziki nifanikiwe, nitunge nyimbo nzuri, ziwe zina melodies kali, nipate video kali, video ni shoot na director fulani, nikitoka nyimbo hii sehemu fulani, nipate show lipo kiasi fulani. Unampunguzia mzigo, unajua unataka kitu gani. Ukimwambia tunataka niwe mwanamuziki, unaweza ukataka Bongo Flava akakupa kuimba.
Kuimba singeli akakupa wimbo hip hop. Sasa lazima umuombe katika kitu ambacho unamwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini licha ya yoyote, kitu kingine ndugu zangu wa Tandale ambacho kinaweza kukusababisha wewe ukafanikiwa zaidi, kuto kutumia mihadarati, bangi, unga na vileo mbalimbali. Mimi nimekulia Tandale na hata sasa hivi nikiwa narudi tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wanajua kabisa kama huyo anavuta bangi sasa hivi, huyo anavuta unga. Lakini ile haikupunguzi stress wala haikusababishi wewe kuweza kufanikiwa. Inazidi kukudidimiza na kukupoteza usifanikiwe, kwa sababu mtu anaweza kukupa ajira au kazi fulani, hawezi kukupa ajira ukiwa wewe unatumia mihadarati, kwa sababu anakuona kwanza utamuibia, anakuona utakuwa mwizi, anakuwa yani hauaminiki. Na kuna mtu anaweza kueti kwa sababu eza ni mteja au ni bosi anayekuajiri, ili aweze kukuajiri lazima akuamini kwanza. Atakuamini vipi ndio unavuta unga? Atakuamini vipi ndio unavuta bangi? Kwa sababu imani iliyotengenezeka na iliyokuwepo na ndio ya kweli ni kwamba anayevuta unga basi atakuwa mchukuzi. Sasa kama tunataka tufanikiwe, lazima tukubaliane na hicho tukiache. Kakaangu Chidi Benz amesema hapa, amesema kwamba kitu kinachokupa starehe na kukuumiza sio kizuri. Hakiwezi kitu kikiwa kinakupa starehe afu baada ya starehe kinakuumiza afu ukasema ni kizuri. Hakiwezekani. Ni sawa na kwamba kwa unafanya kazi afu ukipata hela unaichoma moto. Hawezi kufanikiwa. So hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza. Lakini pia katika shughuli yangu ya muziki haikuwa rahisi kama wengi wanavyodhani. Nimwambia mimi nimezaliwa Tandale, nilipozaliwa Tandale hata kwenda kwenye baadhi ya record label wakati natafuta sehemu kurekodi, kwa sababu nimekulia maisha magumu kabisa. Nilikuwa naishi mimi na mama yangu na bibi yangu na familia yangu pale, lakini wote uwezo hatuna, nawaza natokaje? Nikajaribu kwenda katika record label tofauti tofauti. Kuna rafiki yangu anaitwa Maupi, nadhani yupo hapa, Maudi Piala. Tumeenda mimi na Mau, tumeenda kuomba katika record label tofauti tofauti watudhamini, watuchukue. Wakatukataa, wakasema haiwezekani. Kuna moja ya kituo kikubwa ambacho sasa hivi kina wasanii pia wanafanya vizuri. Nishie kwendaga nikaomba, nikamwambia naweza kuimba, wakanisikiza wakasema haujui kuimba. Kweli kabisa. Nilienda nikaambiwa mimi kiwango changu bado. Lakini mimi kunikatisha tamaa. Nikamwambia mbona mimi naweza? Nikatoka nikarudi nyumbani, basi nikaendelea kuhangaika hangaika. Ikafika time nikakutana mtu mmoja anaitwa Papa Misifa, nilimwomba leo niwe naye, lakini bahati mbaya ana udhuru kidogo hakuweza kufika. Papa akanisikiliza, akaniambia wangu nitakusaidia. Ila sasa kuja kunisaidia kwake, hiyo story yake sasa. Nimefika siku ya kwanza akaniambia ili niweze kukusaidia njoo kesho asubuhi, njoo na mama yako, andika barua ya kazi, afu ufike saa 2 asubuhi. Alafu alikuwa kipindi hicho akai kwake anakaa hotelini. Nikamfuata mama nikamwambia mama, kuna mtu anataka kunidhamini kwenye muziki, lakini kaniambia ili niweze kunidhamini niandike barua, niambatanishe na passport size yangu na yangu mimi na yako, alafu tumpeleke asubuhi. Mamangu akanisikiliza asubuhi saa 2 tukaenda pale diwani alikuwa anakaa pale. Tukaenda pale tukafika tukazungumza naye. Nakumbuka akampigia simu, nani anaitwa? Anaitwa jamaa wa Kinato wa Zanzibar. Akampigia akamwambia bwana, kuna bwana mdogo hapa anasema niende kumsikilize kama anaweza. Kama hawezi kuimba ni makumi pesa zangu nikakuletea watoto yatima. Nikamwimbia jamaa kwenye simu, nikaanza kupiga mistari, jamaa akanisikiliza. Jamaa Kinato akasema dogo anaweza, lakini anaimba kidogo kama Jocelyn kidogo hivi nini. Sawa sawa. Akaambia bwana mdogo, umesikia? Nenda kajifunze tena, hakikisha unaimba vizuri. Mimi nasafiri naenda Mwanza. Nakumbuka kama mwezi wa pili, akaniambia nitarudi mwezi wa 7 tuonane. Mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7. Nikaona ngoma ngumu. Nikarudi, mimi sikukata tamaa. Nikaendelea huko na huko huko na huko. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Boni. Nakumbuka siku tulikuwa tuna maji yalikuwa yamejaa Mvua imenyesha, maji yamejaa, tukawa tunasaidia kutoa maji kwenye nyumba. Akaniambia bwana, jamaa karudi, twenzetu. Tukaenda tena kwake. Kwenda kwake nini? Kanisikiliza, akasema tukutane jioni usiku, njoo diwani. Jioni usiku nikaenda nikamkuta kakaangu Kassim Mganga, alikuwa na Zaidi Anthony. Mimi sijatoka kipindi hicho. Kassim Mganga na Zaidi Anthony kwa pale. Nilipofika pale akasema kwamba jamani, nimemwita kijana anasema anaimba, lakini nataka tumsikilize, je, anaweza kuimba? Kama hawezi kuimba niambieni. Ikabidi nianze tena kuimba mbele yao. Nikaimba bwana, nasikiza, nikiimba nyimbo ya kwanza akasema sema imba nyingine. Anaambia Zaidi Anthony imba nyingine. Nilivyomaliza kuimba, amshukuru Mwenyezi Mungu, Kasimu na Zaidi Anthony wote walinipokea vizuri. Wakaambia jamaa anaweza. Ndio.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.